Licha ya kuondolewa kwa baadhi ya gereji bubu zilizokuwepo pembezoni mwa mtaa wa Muhalitani huko Tandale jijini Dar es Salaam ili mtaa huo uweze kuwekwa vituo vya mabasi ya daladala, lakini zoezi hilo halijatekelezwa mpaka sasa, na hivyo kusababisha kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa wananchi na viongozi wa mtaa huo. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao pamoja na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Muhalitani Bwana Idi Majidi wamesema kukosekana kwa vituo vya daladala kunasababisha wanafunzi wanaotoka hasa maeneo ya Ubungo na Sinza kutembea umbali mrefu ili kufika katika shule wanazosoma zilizopo katika mtaa huo.
Kwa hapa mtaani kwetu Muhalitani tunaita kituo kimoja. Lakini hata hivyo baadhi ya madaladala wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwashusha, lakini wakiwashusha maaskari wanawakamata kwa ajili ya kuleta msaada tu. Sababu tunawashukuru wanatuletea msaada, wanawashusha watoto wa shule. Lakini wakishawashusha matrafiki wakiwaona wanawakamata. Kwa adha inazidi hata kwenye madaladala, angalau wanawasaidia watoto wetu. Kwa mwanafunzi kushukia Stikona mpaka shule ni mbali, au kushukia kwa Mtogole ni mbali. Kwa anayotokea Ubungo. Lakini
Kiukweli tunapata adha kubwa kwa sababu ukitokea kama Ubungo inabidi ukashuke kwa Mtogole utembee ya mguu mpaka huku Muhalitani. Kiasi ambacho tunaweza tukakutana na vibaka, tunaporwa, tunapigwa.
Swala lingine ni hichi kituo, ni kwamba tayari watu wa mabodi tumeshatoa mabodi. Wahusika tumejitahidi, tumesogeza mabodi, lakini hamna kinachoendelea.